Anaitwa Togama Tigwan.
Yeah.
Togama Chanika. Sasa vipi uko kwenye Tigwan?
Ah, si una naniliu?
Eh?
You know.
Oh, mambo ya kuslang.
Yeah. Yeah. Yeah, sir, you know.
Okay.
Rap, hebu vaa headphone bana.
Ah, okay, safi safi safi.
Traizer anaweza akadondosha kitu.
Ndio.
Mambo vipi kwanza?
Hivi sisi sio watu wa The Throne, ni rapa ama ni mwanamuziki wa hip hop?
Mi ni msanii wa hip hop.
Yaani neno sahihi. Rap na hip hop ni tofauti?
Ni category moja lakini mimi category niliyopo ni msanii wa hip hop. Yaani kuna marapa, ma MC na wasanii wa hip hop. Kwa hiyo mimi ni msanii wa hip hop. Yeah.
Ni tofauti kwa hiyo.
Ndio, lakini wote ni category moja.
Okay.
Rapa ndo wale wanaofanya freestyle.
Hem, tutadavulie hivyo vipengele, alafu nimekuambia mambo vipi.
Poa, shwari.
You know, Imani hataki ni Imani hataki nimsalimie Tigwan.
Ruki, mbona unakazia hiyo salamu?
Sasa hebu kwanza hebu tupe hiyo elimu ya haraka.
Ndio.
Tofauti yake ni nini? Najua mko kwenye boti moja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ila tunaweza kuwatofautishaje?
Rapper ni mtu yoyote ambaye anaweza akafoka kwenye beat. Ndio maana hata wale wakina Kitokororo, Jogoo, Kuku wa Zabanga wale kwenye boringo ni marapa wale.
Okay. Wanaitwa rappers.
Ehe. Kwa hiyo ni mtu yoyote ambaye anaweza akafokea beat ni rapper.
Okay.
Regardless anafanya mziki wa aina gani.
Aha.
Then tukija MC, MC yeye amejikita zaidi kwenye kuelimisha jamii na kuibadilisha jamii. Changes matters. Sasa
Sio kama wale wa MC wa sherehe.
Kuna tofauti?
MC yo tofauti. MC hii maana yake ni manju kwa Kiswahili, maana yake ni manju.
Okay, kwa hiyo tuseme kama labda Kala Jeremiah.
Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Ehe, alafu?
Haya, twende ile
Then msanii wa hip hop anaweza akawa MC au akawa rapper. Kwa mimi nipo huko kwa sababu tayari napenda mziki wangu uende commercial, yani nipate pesa, pia nielimishe humo humo ndani.
combination ya hivyo viwili.
Hapo kwenye pesa. Madee alifanya very famous song inaitwa Hip Hop Hailipi, Hip Hop Haiuzi.
Yuzi. Yeah.
Lakini hapa kati kukaja na mabadiliko, kukawekwa namna mbalimbali ya kufikisha ule mziki, kwa sababu lawama ilikuwa redio, hakuna airtime ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Sasa hebu tuambie kule kwenye zile streams kule, zile platform tunauza.
Ndio. Ndio. Lile soko bahati nzuri limepata mashabiki wengi, lakini nahisi watu wengi bado elimu yake hawajaipata vizuri. Lakini kwenye digital, cha kwanza nilimsikiza Alikiba, alikuwa interview moja aliongea very clear, haikuwa hapa Crown, alitoka kidogo.
Yeah.
Sasa alielezea hiyo kwenye kuuza kwenye digital kule, nadhani quality matters. Kwa hiyo tujikite kwenye kutengeneza mziki mzuri, then kule huwa wanazipitch ngoma kulingana na quality yake. Kwa hiyo mimi ninajiandaa kuingia kwenye hilo soko na sijaingia bado.
Kuingia kule. Sasa wewe commercial wise unapatia wapi pesa kwenye mziki wako?
Bahati nzuri mimi ndo niko mwanzoni na tegemea industry nipokee.
Wewe Tigwan, wewe.
Una uhakika tumekugugo,
Wewe. Yaani wewe ndo unaanza.
Yeah.
tuna faili.
Maana huku kwetu sisi ili msanii wa hip hop ukamilike, unatakiwa, wanasema body of work, mwili wa kazi, uwe una vitu vingi, mixtapes, EPs na vitu vingine vingi.
Aha.
Sasa mimi mpaka hapa nilipofika toka nimeanza bado sijatoa mixtape, sijatoa album, sijatoa EP. Kwa hiyo bado niko mwanzoni mwa safari.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kwa nini Tigwan?
Tigwan ni sura ambayo nilitaka tu nijipatie mwenyewe kwa sababu ya vitu vingi ninavyovifahamu. My mom, my sister na bro used to call me genius kulingana na vitu ambavyo nimeshawaonyesha, na walikuwa wanadai kwamba mimi ni multi talented kwa sababu ya vitu kadhaa ambavyo wao walinitrain nikaweza, na kuna vingine ambavyo mimi nilivipeleka kwao moja kwa moja, mfano kurap, kuimba, kuchora, pia class kuwa fresh na vitu vingine vya maisha. Kwa hiyo wakasema wewe ni multi talented, lakini mimi nikai summarize kwenye Tigwan kwa sababu Tigwan kirefu chake ni twisted guy who ain't normal.
Okay.
Kwa hiyo yani huwa mimi najihesabu kama kwenye hii dunia tayari mimi sikuletwa kuwa average, nilitakiwa niwe top pale.
Kwa hiyo ni mtoto wa magari ya njano.
Yeah.
Hapana.
Afu na sense kama last born hivi.
Mimi nimesoma St. Kayumba, nimesoma shule za serikali, O level advance na chuo nacho nimesoma cha serikali.
Kuna maudhui mengi kwenye mziki Tigwan. Wewe ni msanii wa hip hop, unaimba sana nini?
Mimi na rap kuhusu maisha. Yeah.
Nimesikia nyimbo yako ya wimbo wako wa mama, huo uliopiga saizi hapa nimesahau jina, Nobody Like You na nini.
Ndio. Nobody like you, nobody like you. Ndio.
Maisha yana vitu vingi, specific kwenye nini?
Yani kusema ukweli ni mimi nipo after kujikomboa. Kwa hiyo nikiwa naongea na ndugu zangu nakuwa naongea kuhusu kujikomboa kutoka chini kwenda juu, kwa sababu being average ni kitu ambacho mimi si kiusudu sana. Yani kuwa somewhere katikati vuguvugu is either huo umepata kabisa au umekosa kabisa. Kwa hiyo mimi napenda sana kujikwamua, yani twende mbele yani.
Nini kinakuhamasisha kuimba aina ya maudhui unayoimba?
Nadhani tu na nilivyokuwa kuwa na nilikotoka, mimi nimekuwa namuona mama anauza ugali ili mimi niende shule. Naona jamii inaniangalia mimi kama mfano, maana mpaka sasa hivi kipindi nasoma nilikuwa naambiwa mwangalieni mtoto wa mwenzenu. Kwa hiyo nilikuwa natumika kama mfano. Kwa hiyo
Mwangalie mtoto wa mama nani yule.
Mama Togama, kwa hiyo hicho kilinisaidia sana, hata kwamba mimi nitashindwa kumsaidia mtu direct, basi akinisikiliza ninachokiongea anaweza akasaidika.
Aha. Leo Ijumaa bwana, watu tunataka tufurahi. Kwa hiyo mi natamani pia tusikie hip hop hapa kabla hatujaendelea.
Haina shida, tupo vizuri. DJ Trezor yuko pale, mimi sina shida naye.
The Sharp Razor.
Humu tuondoke namo mwetu. Yeah. Sema kibaba baba mama kausha, mimi najaza kibaba wewe unalala counter kwenye haba ni shagara bagara counter tuchade twagi misaada wana wana pauka nitafika hata counter hewa ni lecture wa sanaa na lazima nitajenga campus kama umependa amka tuanze kwenda on top toka chini ya ground at dirty south to downtown. Ni rahisi maisha halisi kwa sanaa si rahisi kwenye uhalisi ya kwa sanaa na ni sisi tunakupa madini ukayahifadhi usipofila tutakwenda shabiki tunakuhitaji.
We.
We go down, we go down, we go down. Chini ya underline cheki mkao tumekaa wana wa mambao wako town wameivana Tigwani mderi south mpaka clown nimevaa kumbe kitanda ni moto wakanza vinyodo na mimkaki na sina sera nikiona shanga ni boko nipo sambaza hilogo nikawakwaza mioyo ya washikaji na bila hera jua utapangwa kitoto yani na mbegu ila bado bachera na natukana matusi kuna mwelevu nyuma ya kamera wote wa shenzi nimekuta dengu bwana nichekesha muziki umetoka wapi angekuwa de ningemfikiria nimkose mpenzi sometimes mimi na siza si wazi muziki ni wa kidwanzi shaitwa the king nafasi ya kuirithi kwa wapi niwe mbishi kichwa panzi no peace kwa wakazi sema T1 T1 sema T1 T1 tupo Clouds Media Clown Media Clown Media.
Tigwan.
Yeah,
Hatari bwana. Traiza na wewe unaweka biti kwa sifa, eh? Ama umeona hajakutaja bado? Utatajwa hata. Relax, maana naona umepata wivu. Crown imetajwa. Jesse ndo kwanza ameingia kule anapiga picha tayari ametajwa. Alafu wewe hapo unasababisha mabiti.
sijamrusha bado.
Hilo
Leo nitarusha kila kitu mpaka mic.
zamu yako inafika. Tigwan, umesema wewe bado ni junior, bado ni mdogo kwenye hip hop.
Yeah. Yeah.
Una miaka mingapi kwenye mziki?
Haifiki mitano.
Haifiki 5.
Lakini sasa kwenye being professional, maana hivi vitu
Umeanza kujitafuta mapema zama hizo.
ilikuwa zamani kidogo, sasa hiyo tunahesabia kama amateur. Lakini being professional ilikuwa from 2020 kwenda mbele. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni miaka 4.
Mafanikio gani makubwa ambayo umeshayapata?
Kikubwa kujuana na watu. Mimi nimefahamiana na Imani kupitia muziki ninaofanya. Kwa na nimefika hapa Crown kwa sababu ya muziki ninaofanya. Kwa cha kwanza ndio hicho tunai save society kwa kutumia tunachowapa, maana muziki wetu pia ni tiba, ni elimu, pia maudhui yetu yataburudisha kulingana na namna mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo sisi hatuna shida kwenye chochote. Cha muhimu ambacho tunakitaka ni jamii ikomboke. Yeah.
Umesema kwamba unaimba maisha. Ni wimbo gani ambao wewe mwenyewe ukiusikiliza unasema yo Ili goma niliandika ise.
Twisted, Twisted. Kuna wimbo unaitwa Twisted.
Ah. Eh.
Hiyo ndo ni kama wimbo wangu ambao ulinipa hata hii jina la Tigwan, kwa sababu ndo wimbo ambao niliimba kuhusu maisha pase kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ndo ulinipa style ya kurap na identity kwenye muziki ninaofanya. Yeah.
Ah. Unaionaje tasnia ya muziki wa rap wa hip hop hivi sasa?
Ndio.
Unadhani mnasogea, tunasogea au namna gani?
Sasa hivi ni wewe tu. Kwa sasa ni mtu mwenyewe, kwa sababu sasa hivi tasnia iko wazi tayari. Digital zipo, media platform, mainstream media kama hizi tayari zipo. Kwa hiyo wewe na maudhui yako tu. Kwa hiyo mimi naona yani mtu yoyote anaweza akawa chochote anytime.
Ah, na kurudisha tena, mimi ni mtu wa nukuu, wewe unaimba maisha.
Yeah.
Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Na kupiga kura kuchagua kiongozi ni sehemu ya maisha. Unakubaliana na mimi?
Kabisa.
Mimi natamani utupe ile uliofanya hapa ilikuwa na beat ndo freestyle.
Ndio.
Natamani utupe kitu hivi umhamasishe kijana akapige tiki.
Tunaenda kwenye ni serikali za mitaa.
Yeah.
Hamasa ilikuwa ni mwezi wa 10 kwenye tarehe za 10 mpaka 22 kama sijakosea.
Sasa hiyo Tracy anatuendelea kabiti.
Ni humo.
Hapo Treyzah anatuandalia kabiti.
Hana baya Tracy.
Treyzah, na wewe unachelewa.
Yeah. Sasa hii SMS kwa kila mtu au vipi? Yeah. Tunaamka asubuhi. Amka Mtanzania asubuhi. Kama haukui haukui, lakini elewa kabisa ubedui haujui. Nenda kajiandikishe mapema, usije kusema tu kusema, alafu kila mtu atagawiwa kulingana na alichochangia, atachangiwa. Chagua kiongozi unayemtaka. Saizi tena tuko serikali za mitaa. Mwakani tutatafuta kiongozi mkuu wa nchi ili wote tuwe wakuu, tufike mbali, Tanzania ielimike, yani isiwe mshike mshike. Gen Z na wajua mnaleta vurugu, lakini msipojiandikisha acheni utundu. Yani maisha magumu tusiimbe, lakini ugumu wa maisha tunaleta wenyewe, tusiibe. Tusiibe kila kitu tulichopewa na Mungu, ndo hivi tunawekewa mezani. Yani kwenye kila kitu, kwenye kupiga kula weka mzani. Chukua kiongozi unayemtaka, serikali za mitaa ndo wewe tunakutaka, tunakutaka mwananchi, utoke ndani toka nje, nenda kwenye kura, kila kitu kiwe nje. Yani tuelewane, tukapige kura. Yeah, like that.
Umetisha bwana Tigwan, umetisha sana.
Yani
Msanii gani unamwangalia kama kioo?
Fid Q.
Kwa nini? Mimi mwenyewe na rap nikajua utasema.
Fid Q.
nilijua hiyo inakuja hiyo.
Fid Q ndo almost tuseme ndo kila kitu kwenye rap sasa hivi, kwa sababu tunavyosema greatest of all the time ni Fid Q, kwa sababu toka tumeanza kuijua hip hop, japokuwa alijump in baadaye, wapo walianza kina Sugu kwanza unit, lakini alivyokuja yeye, toka amekuja Fid Q hajawahi kupoa. Kwa hiyo mimi namuona hivyo, na kwa sababu mimi mwenyewe natamani hii speed niliyoanza nayo isije kupoa. Kwa hiyo mimi namwangalia kama mentor, kama mwalimu, pia kama role model.
Umewahi kukutana naye?
Yeah.
Sawa. Kuna watu wengi wanaangalia watu kama vioo lakini hawajawahi kukutana nao. Tigwan, asante sana kwa kuja kwenye Kasri la Kikeke. Kabla hujatuaga kuna ngoma yako ya mama, mimi naipenda sana. Na kila mtu ana mama.
Ndio.
Tufunge wiki basi na ngoma ya mama wakati unatuambia kwa heri.
It's okay. It's okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.